Wanafanya watu propaganda ya pokea, pokea, pokea. It's not easy kufika mahali ukaingia kwenye kiwango Mungu anataka. Yaani jiandae kwa changamoto. Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9 anasema mlango umefunguliwa, si ndio? Lakini wako wengi watupingao. Kwa hiyo usitegemee kwamba vitatokea katika hali ya kirahisi rahisi. Natamani kila mtu aandike notes, na napiga marufuku kwa jina la Yesu kukaa ndani bila kuandika notes. Kila mtu labda hujui kusoma na kuandika, au ni mara yako ya kwanza umeingia, au umezeeka sana kama alivyosema rafiki yangu hapa, viungo vingine vimeanza kustaafu. Everyone please. Hallelujah. Kwa hiyo kuna vikwazo vipo katika hii safari, kuna vikwazo vipo. Sio jambo rahisi sana kuyaona mafanikio katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna vikwazo vipo. Shetani hawezi kukuruhusu ukafanikiwa kirahisi, lazima atajaribu kukuzuia, ataleta vizuizi. Kwa lazima uwe tayari kukabiliana na changamoto zinazokuzuia kuendelea mbele. Lazima uwe tayari, lazima uwe tayari kukabiliana na changamoto zinazokuzuia kuendelea mbele. Usichukulie kwamba mambo yatakuwa mepesi kama unavyosikia. Hayawezi kuwa mepesi, kwa sababu kiko kinachozuia kwenye safari yako. Tumetangaza kuwa ni mwaka wa kuendelea mbele zaidi. Hauwezi kuendelea mbele zaidi kirahisi. Kuna changamoto utakutana nazo, kuna maeneo utaona kabisa kwamba hapa siwezi kupita. Lazima uwe tayari kukabiliana na hizo changamoto. Sema amen. Kwa hiyo wiki iliyopita nina mambo ambayo tuliyataja, labda kwa haraka haraka tu nitapenda niyarudie. Kuna mambo ambayo tuliyataja. La kwanza, kataa kuishi maisha ya kuhurumiwa. Badala yake, katika changamoto unazokutana nazo, chagua kusonga mbele zaidi. Hilo ni jambo nilisema wiki iliyopita. Kataa kuishi maisha ya kuhurumiwa. Yaani usiishi kwa huruma huruma, yaani watu wakuhurumie, yaani unataka huruma za watu. Hapana. Kataa kuishi maisha ya kuhurumiwa, badala yake katika changamoto chagua kusonga mbele zaidi. Yaani katikati ya hizo changamoto maamuzi yako ni kwenda mbele. Yaani unapokutana na changamoto, maamuzi yako yasiwe kurudi nyuma, maamuzi yako ni kuendelea mbele. Pamoja na hizi changamoto, sirudi nyuma, nasonga mbele. Tunaenda pamoja, wala usipige breki kwa sababu ya hizo changamoto. Nani ananielewa kitu naongea? Unajua kuna watu ambao wanakutana na changamoto alafu naamua kusema mimi basi bwana, kama ni hivyo basi bwana. Hakuna cha basi wala cha lori wala treni, hapa ni kuendelea mbele. Sema amen. Adui anavyozidi kukaza, na wewe onyesha kwamba una maamuzi. Jambo la pili, zitumie changamoto kama daraja lako la kukufanya uzidi kutafuta uso wa Mungu. Zitumie changamoto zako kama daraja la kukufanya uzidi kutafuta uso wa Mungu. Zitumie hizo changamoto. Changamoto zikuchochee zaidi kufanya maombi. Changamoto zikufanye umtafute Mungu zaidi. Amen. Jambo la tatu, zitumie changamoto kama kipimo cha kuifanya imani yako izidi kukua zaidi. Zitumie changamoto kama kipimo cha kuifanya imani yako izidi kukua zaidi. Unapokutana na changamoto, zinakukuza kiimani, zinaifanya imani yako izidi kukua. Kwa mfano, unakutana na changamoto, unapigana na ile changamoto, unaishinda ile changamoto, imani yako inaongezeka. Sema amen. Nasema sema amen. Imani haiwezi kukua mahali penye mteremko tu, lazima imani kutane na milima na mabonde. Nani anaelewa? Kama unaelewa sema amen. Nani anaelewa?
Nani anaelewa? Hizo changamoto sawa, ni darasa lako la imani. Andika, hizi changamoto ni darasa langu la imani. Hakuna aliyefikia ukuu pasipo changamoto. Hakuna katika eneo lolote. Kwa hiyo changamoto zinakufanya uzidi kuimarika katika imani, kwa sababu pia changamoto zinakufanya uwe na uelewa wa mambo. Ni darasa, kwa sababu kila changamoto inayokuja ifanye kuwa ni darasa katika maisha yako, kwamba kwa nini hiki, nafanya nini hapa, nimekutana na hili, ndio sawa, nafanya nini? Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la nne, ili kuweza kusonga mbele zaidi, vaa ujasiri. Vaa ujasiri. Ili kuweza kusonga mbele zaidi, vaa ujasiri. Hautaweza kumshinda adui kama utakuwa na tabia ya uoga. Hautaweza kumshinda. Vaa ujasiri. Wewe rudia hapo, hata kama uliandika wiki iliyopita, kuna mengine unaona anakuja mapya. Wewe rudia tu. Vaa ujasiri. Biashara inahitaji ujasiri, kwa sababu kuna vitu vitakuzuia. Lazima uwe na roho ya ujasiri ndani yako. Biblia inasema tangu Yohana Mbatizaji, wenye nguvu ndio wanauteka ufalme wa mbinguni. Kuna mahali utataka kuingia, kama una roho ya ujasiri huwezi kuingia. Huwezi kuingia. Ili Malkia Esther akaingie kinyume cha sheria ya mfalme, alihitaji ujasiri. Na ule ujasiri ukasaidia ndugu zake wakaokolewa. Kwa kuna vitu binti yangu unahitaji ujasiri, kuna mazingira yanahitaji ujasiri ili uweze kuingia pale. Hautaweza kuingia kirahisi. Kifanya biashara katika hali ya uoga uoga. Sio, umeelewa? Kwa sababu sikiliza, tunafanya biashara katika wiki, na nilizungumza nafikiri juma ngapi sio kwenye semina. Nikasema hivi, biashara yako mahali ulipoiweka imezungukwa na watu wa kila aina. Wengine ni wachawi, warozi, wanatamani ife hiyo biashara. Unawezaje kusurvive katikati ya watu wanaotamani biashara yako ife? Unawezaje kusurvive? Haleluya. Usifikiri kila mtu anayekuchekea wewe na hiyo biashara yako ati anakuchekea. Usifikiri wanatamani iendelee hiyo biashara. Usifikiri wanatamani kuona mtu anachokifanya. Wanatamani kifo. Haleluya. Unahitaji ujasiri. Kuna maeneo unahitaji ujasiri. Kuna maamuzi magumu katikati ya mazingira fulani, unahitaji kufanya maamuzi magumu. Watu hatari hufanya maamuzi hatari na hupata matokeo hatari. Hakuna watu waliowahi kuandika historia katika ulimwengu huu walifanya maamuzi ya kitoto. Walifanya maamuzi magumu. Maamuzi ambayo ukijaribu kutumia akili ya kawaida itakwambia hutaweza. Sema amen. Soma nielewa. Maamuzi magumu. Na mara zote wenye roho ya maamuzi magumu ni wale wanaotembea kwenye roho ya kitume na kinabii. Hawa ni watu hatari, wana maamuzi ambayo wakati mwingine ni kuhatarisha uhai wao. Jina la Bwana libarikiwe. Mitume ni watu wanaokwenda eneo maalum kwa assignment maalum. Yaani wao wanaingia mahali kwa kazi maalum, kwa kitu maalum. Na ni lazima watimize mpango wao. Haijalishi maumivu watakaokutana nayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nampenda binti moja katika serikali moja katika nchi fulani. Wakati wanafanya mkakati wa kumkamata mtu mmoja anaitwa Osama bin Laden. Nilikuwa nasoma huyu aliyechora huo mkakati mpaka akakamatwa ni mwanamke. Sasa nilikuwa nasoma jinsi alivyofanya kazi yake mpaka wakamkamata. Inahitaji ujasiri. Katikati ya watu amezingirwa na askari, alafu unaamua kufanya maamuzi ya kwamba lazima tumkamate leo. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi mnafeli kwa sababu mnakosa ujasiri. Jambo likiingia dosari kidogo tu, roho yako imekunjika, roho yako imeinama, hausikii tena kuendelea. Watu jasiri walisema hivi, tukibaki mjini, tukibaki hapa nyumbani tutakufa na njaa, tukienda mjini watatuua. Sasa ni hivi, liwalo na liwe.
Sisi hatuwezi kukaa hapa, tunaenda kutafuta chakula. Kuna mambo familia yenu na ukoo wenu mzima wameshindwa, hakuna anayesubutu kufanya hilo jambo. Miaka ya nyuma ninakumbuka nilienda kijijini, lakini nilikuwa na taarifa za uharibifu uliofanywa na mganga wa kienyeji ambaye ana undugu wa mbali katika familia yetu. Sasa jambo alilolifanya, wazazi wamenyamaza kimya, hakuna hata mama yangu hakuweza kumsemesha, wote wamenyamaza kimya, wamemwacha na amefanya uharibifu na hakuna anayesema. Nilipofika nikamwambia nahitaji kuonana naye. Nikaenda kwa mama mdogo nikaongea naye kwamba huyu mtu lazima nionane naye. Sasa ni mganga wa kienyeji, ni mtu tishio, na wote hakuna, na amefanya uharibifu. Sasa alichokifanya, katembea na mtu ambaye yeye mwenyewe anamuita dada yake na kazaa naye, na ukoo mzima wamenyamaza kimya, hakuna anayemuuliza chochote. Ofika siku ya kwanza nikamtafuta, sikumpata. Yaani ni kama miungu yake ilikuwa inamwambia kwamba huyu jamaa anakuja. Sasa siku ya siku nikafanya maombi ya kumfunga asiondoke mpaka nimkute. Kweli nikamkuta, tukakaa, nikamuuliza ulipata wapi ujasiri wa kufanya hicho ulichofanya? Unajua aliniuliza, wewe ni nani? Mama yako amenyamaza na wote wamenyamaza, hakuna anayeuliza wewe ni nani. Nikamwambia sasa utajua mimi ni nani. Haleluya. Nilikuwa na ujasiri. Unajua tuko kwenye madhabahu yake. Ile tumemaliza kuongea, nilikuwa na mdogo wangu mmoja tu Damian. Tumemaliza kuongea, aliingia kwenye madhabahu yake, kwenye kilinga chake, akakusanya vitu vyake. Tumekaa kama hapa, tumekaa kama hapa, na wateja wake wako hapo wanatuangalia. Maana tunabishana, wakati tunabishana mke wake anatusikia na wateja wanasikia. Mke wake akaja akaniambia hivi, naomba umwachie akafanye kazi zake, maana wateja wanamsubiri. Nikasema nimekuja kwa kazi maalum, lazima niikamilishe. Haleluya. Kuna malango hautaweza kuingia pasipo ujasiri. Lazima uwe na roho ya ujasiri. Akaingia ndani akakusanya vitu vyake, tumekaa kama, kaleta nyanga zake akamwagia dawa kutuzunguka pande zote, kote tukafunikwa na dawa zake. Unajua akasemaje? Kama wewe ni mwanaume kweli, vuka hizi dawa. Nikamwambia sio swala la kuvuka, ninazikanyaga mbele yako. Yaani nayatupilia mbali. Bwana mdogo nilikuwa naye akaniambia, kaka tunafanyaje? Nikamwambia tulia. Yaani wewe kama unaogopa kaa nyuma mgongo wangu ili kuonyeshe huyu Mungu ni nani. Fika piga mateke hizo dawa zake, piga mateke, piga mateke, fagia matakataka. Akasema hizi takataka hizi, wewe hizi takataka hizi. Akaniangalia. Alisema neno fulani. Nikamwambia, nikamjibu, aliongea kwa Kilugha na mimi nikamjibu. Nikamwambia si kweli. Nimemaliza kazi. Alafu nikamwambia hivi, kama utaendelea na huu uganga basi mimi sijaokoka, ninakuhakikishia utaendelea hapa kijijini. Nikamwambia ninakufuta kwenye hiki kijiji. Yaani wewe kama balozi wako hajakufuta, mimi nakufuta kwa jina la Yesu. Haleluya. Nikaondoka. Kafika nyumbani asubuhi na mapema, akafika nyumbani. Akamwambia mama, kwanza akauliza wageni wapo? Akasema wapo. Yuko wapi? Akauliza yuko wapi fulani? Akanitaja. Akasema bado amelala hajaamka. Akamwambia mama, huyu mwanao atakufa. Akamwambia atakufa kwa sababu gani? Alichokifanya jana nakijua mwenyewe. Wakaniamsha. Na kwanza nikasikia sauti. Akasema ngamba kuniko hapa, wacha niamke. Nikasogea. Sikutaka hata kumpa shikamoo, maana shetani sitaki kumpa shikamoo mimi. Shetani unampa shikamoo ili weje? Haleluya. Akamwambia mama, jana alifanya hivi na hivi na hivi na hivi akiwa na mdogo wake. Mimi nimekuja kumuonya mbele yako. Nikamuuliza, wewe sikiliza bwana. Jana si ulisema mimi sitaamka nitakufa. Sasa si niko hapa, wacha kujitetea. Kachote zingine lete hapa. Haleluya. Kuna vitu shetani, kuna maombi haihitaji uoga, unahitaji ujasiri. Yaani hata kama jitu lenyewe ni refu namna hii, unahitaji ujasiri. Ili Daudi aweze kumpiga Goliathi, alihitaji roho ya ujasiri. Kuna viwango vya biashara hautafika kama una roho ya ujasiri. Pande zote umezungukwa na maadui. Hauwezi kupenya kirahisi. Wewe sikiliza, huwezi kufanya biashara Kariakoo kirahisi rahisi wewe. Huwezi wewe. Taji roho ya ujasiri. So kuna watu wana vitu vyao wazee. Wao wenyewe hata frame hawana, lakini kutwa nzima wanacheza bao, wako pale Kariakoo. Na unakuja na ndevu zako kutoka Songea hapa, wanakutandika vizuri tu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hitaji roho ya ujasiri. Kuna madudu yanahitaji roho ya ujasiri kuweza kusimamia kazi katika mazingira haya. Nilihitaji roho ya ujasiri pia. Sifikiri mchezo, sio tu rapasaka tarabasaka, saa nyingine hivi kwa mata nyama. Nimesema toa mziki wako hapa, toa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, wachungaji hawa hivi, nikasema wewe, mimi sio mchungaji, mimi natembea na roho ya kitume. Toa. Haleluya. Siku moja kuna mtu alikuwa anapiga mamiziki yake hapo, mimi naanza ibada hapa. Kwenda kwenda kwenda, kasema kulikuwa na msaidizi wangu, hebu shika mic, hawa waelewi hawa. Yaani haleluya. Haleluya. Kazi ya baba ni kuhakikisha watoto wako salama. Sio, umenielewa? Baba anatafuta usalama wa familia yake. Mimi nahubiri hapo unapiga kelele. Haleluya. Sio mwoga wewe. Sio mwoga. Na ujasiri wa kiroho na kimwili pia. Haleluya. Yaani mwanangu, huwezi kupenya kwenye dunia hii, mifumo yote ya dunia hii, biashara zote, nenda kwenye biashara za madini uone, mifumo yote imekamatwa kipepo pepo kila mahali. Utapenyaje wewe?